Finance minister wa pande ya Bomet ako Sayuni amegenya. Usikii sasa mazee, jina yake ni Erick Chepkwony. Erick Chepkwony apart from kukuwa finance minister wa pande ya Bomet, bado alikuanga ni vice chair wa KTDA. KTDA nayo si ni Kenya Tea and Development Agency. Unanipata? Viongozi kadhaa mazee wa pande ya hiyo mtaa ya Bomet wakiwa wameongozwa na Governor Hillary Barchok wamekuanga wanatuma macondolences zao. Kwanza Barchok anasema ati it is with deep sorrow na ameshtuka na bado amekasirika sababu ya kusikia mazee that Bomet Finance Minister mazee Erick Chepkwony aligenya. Na ubazenga mazee, hata kitu yenye kidogo nimeiona nikajiambia wa mazee amededi na madreams, sababu huyu bazenga alikuwa anataka kukuwa MP wa mtaa naona inaitwa Konoin. Konoin, unanipata? Hillary Barchok mazee akiendelea na condolence note yake alikuwa anasemaje that alispend time na Ubazenga before agenye, na akimwangalia alikuanga in good spirits, alikuanga amefurahia, alikuanga in good moods, health yake nayo pia ilikuanga best in the world. So mazee governor ameshtuka ni aje mazee that finance minister wake inaweza kuwa mazee ameingia Sayuni mazee in that way, na ndio maana hapo tunarudi penye lazima autopsy itafanywa, familia ijue ni nini kabisa mazee ilihappenia kiongozi wao Erick Chepkwony. Erick Chepkwony mazee after vile amegenya, Governor Hillary Barchok anaambia familia yake mazee that ni lazima ataisupport kabisa vile yeye anaweza, na pia governor akimalizia anaambia watu wa Bomet na pia wa Kenya waweke familia ya Erick Chepkwony mazee waiweke kwa maombi. Poleni sana mazee kwa watu wote wa Bomet kwanza, na pia poleni sana sasa kwa family ya Erick Chepkwony. Poleni sana mazee kutoka hapa MTAANI TV Kenya.